Kwa nafasi hii ambayo umenipa ili nichangie kuhusiana na mishahara ambayo vijana wa awamu ama vijana wanaofanya mazoezi katika taasisi mbalimbali, mishahara duni ama pesa finyu ambayo wanapata. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimesikiza michango ama hoja za waheshimiwa, hususan yale ambayo serikali ya Nairobi ama serikali kuu yapaswa kufanya ili kuinua maisha ya vijana ambao wamepewa kazi kwa muda mdogo, miezi mitatu. Ieleweke fika, Mheshimiwa Spika, kwamba katika nchi ya Kenya kuna awamu mbili za serikali. Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari William Ruto na serikali za kaunti zinazoongozwa na magavana na mabunge ya kaunti. Changamoto ambayo ningependa kuwapa wenzangu na serikali za kaunti, mchakato mzima wa kuboresha maisha ya vijana na kuwapa nafasi ya kuboresha taaluma zao haipaswi kuwekwa kwa mabega ya serikali kuu peke yake, kwa sababu serikali za kaunti vile vile zinapewa pesa kutoka serikali ya Nairobi, wanakusanya ushuru ama kodi kutoka kwa washikadau katika kaunti, na vile vile mabunge ya kaunti vile vile, Mheshimiwa Spika, yana mamlaka ya kutunga sheria kama jinsi tunavyotunga, Mheshimiwa Spika. Na mimi nawapa changamoto, Mheshimiwa Spika, maseneta wenzangu kwamba tuwarai magavana vile vile watenge fedha za kuwaajiri vijana kwa muda mchache jinsi serikali ya Nairobi inafanya kwa majukumu ambayo yamegatuliwa, Mheshimiwa Spika. Sekta ya kilimo, Mheshimiwa Spika, ni sekta ambayo kaunti zikikita mizizi vizuri, vijana wengi walio katika vyuo anuwai vya ukulima wanaweza kuboresha mapato na tija ya wakulima katika kaunti zetu. Kaunti zilizo na mifugo, kaunti zilizo na samaki, kaunti zilizo na ng'ombe na kuku, kaunti wanaopanda mahindi, ngano na kadhalika. Mheshimiwa Spika, niliona mfumo wa walioandikwa na serikali ya Nairobi na kaunti, wale wakulima wa biashara, kwa kibobo agropreneurs. Sawa, kuna mustakabali ya Nairobi na kaunti, lakini tunataka kuona serikali za kaunti zikichukua vijana ambao katika shule anuwai na kuwanyoosha katika kuendeleza ukulima biashara katika kaunti zetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais anazuru kaunti zote humu nchini akizindua mfumo wa uboreshaji nyumba zinazoweza wananchi wanaweza kujikimu kulipa. Ningependa kuuliza wenzangu na magavana, ni vijana wangapi katika vyuo anuwai ambao wamesomea ufundi wamepewa nafasi ya kufanya kazi wakipata ujuzi huku wakisoma? Hizi ndizo mbinu ambazo tunaweza wapa vijana nafasi. Tumeona taasisi mbalimbali za kilimo kama KALRO, KARI na taasisi ambazo zinatoa madawa ya kupambana na magonjwa ya mifugo. Mheshimiwa Spika, taasisi hivi zimechangia kivipi kuwapa nafasi hawa vijana ili wanaporudi nyanjani wanachangia uboreshaji wa nchi ya Kenya? Sasa mimi nikimalizia, Mheshimiwa Spika, mfumo huu umekuwepo miaka mingi, lakini vijana nimeona katika simu yangu ya rununu wanauliza ni mbinu ipi, mfumo upi, mkakati ipi wao hutumia kuwachukua hawa vijana ambao wanapata japo shilingi 15,000. Hawa vijana wanatoka pembe zote za humu nchini. Iwapo sisi wote ni Wakenya, vijana hawa wanasema wanapochapisha majina ya vijana hawa, vijana hawa wawe sura ya nchi ya Kenya, kwamba vijana kutoka Bonde la Ufa wawepo, vijana kutoka kwetu Ingoo kule Bungoma wawepo, vijana kutoka Nyanza wawepo, vijana kutoka Turkana na Mombasa wawepo, ili wote wanapofanya kazi katika taasisi za serikali waweze kujua kwamba nchi ni moja na nafasi zipo kwa sisi wote kujenga nchi pamoja, lakini isiwe kwamba wanapokutana ni kama indi moja.
katika jangwa lisilo na mmea wowote, Mheshimiwa Spika. Sasa mimi naungana na Senator Cherargei kwamba serikali ya William Ruto inasema tuungane pamoja, tupige vita ukabila, na yote inawezekana iwapo nafasi hizi zitapewa Wakenya wote pasipo kuzingatia misingi ya dini, ukabila, falsafa na umenke, yani gender kwa kimombo, Mheshimiwa Spika. Kwa hayo mengi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Cherargei. Asante sana.
Senator Olekina, are you ready now?
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I rise to contribute to this motion, which, in my view, requires a complete transformation and complex policy shift from the current one, Mr. Speaker. And when we talk about a comprehensive transformational policy shift, remember that it's got pros and cons. The questions that we must ask, Mr. Speaker, is that since this program was started, to be able to absorb interns into permanent jobs. Because the question, Mr. Speaker, here for me is not about the benefits. I've read the motion as presented by the distinguished senator from Nandi, but for me, the question is not about an internship program. It is about what happened after these qualified Kenyans, who the courts in this country have actually ruled that if an intern is performing a task which is aligned to their skills, they must be treated as employees and must be protected by the law. So, Mr. Speaker, the question then begs, what do we need to do? What policy shift do we need to adopt as a country in order to be able to ensure that future generation or the younger generation are taken into consideration, are provided with job opportunities? The first question we ask is that since this program began, how has the public service been able to absorb? How many people has it been able to absorb? How many interns have they been able to place in all government ministries? And the answer is very simple, Mr. Speaker. Every year, the public service, the Ministry of Public Service, absorb about 3,000 to 3,500 interns and place them in all government ministries. In fact, Mr. Speaker, it was only in 2023, or I think maybe 2024, that the ministry absorbed